Umeni mada, nimeishiwa na pozi mie, nimekosa mada, nabaki huu kutwa kukuwaza, tamu isijegeuka shubiri, moyo taukwaza. Hai, wewe ndo jike langu la kopa, mi ndo dume lako la shupaza, na uliko ni mbali, njo kabla kiza kijatanda.
Nyimbo ninazoziandika za Ruby nyingi sometimes zinakuwa hit kushinda nyimbo zangu kwa sababu Ruby tayari ana kitu chake. Ruby tayari ni msanii mkubwa. Sisemi kwamba mimi sina kitu changu, ila Ruby tayari ana watu wengi kushinda mimi. Kwa hiyo nyimbo yake anavyokuwa anaitoa inapokelewa kwa ukubwa tofauti na mimi. Kwa hiyo hiyo inapelekea yani nikimwandikia nyimbo Ruby akitoa, kwa sababu of course ninavyoandika nyimbo lazima iwe nzuri. Si ya kwamba ya kwangu ni mbaya, lakini tumepishana tu kwenye ukubwa wa kuwa na watu. Ruby ana watu wengi kuliko mimi. Na hisi hata Ntade ningeimba mimi isingefanya vizuri kama alivyoimba Ruby. Ndio maana nikasema Ruby ana watu wengi kuliko mimi. Kwa hiyo inakuwa inapokelewa kwa ukubwa kuliko nikiwa natoa mimi.
Mbona unachelewa? Mbona unachelewa? Mbona unachelewa, chelewa, chelewa? Mbona unachelewa? Mbona unachelewa? Mbona unachelewa? Mbona unachelewa, chelewa, chelewa? Mbona unachelewa? Jua linazama, moyo wangu napweta pweta, jini kisirani amepata nafasi, stresi za mapenzi zanielemea, najaribu jidanganya, upo kwa foleni
Kusah ni Kusah na Ruby ni Ruby. Kusah ana uwezo wake na Ruby ana uwezo wake. Hata kama angechelewa kujulikana, Kusah angejulikana tu. Yaani piga ua, yani kwa sababu nafanya kitu kizuri na na imani kwamba ninachokifanya mimi ni kitu kizuri, ningejulikana tu. Kwa hiyo sidhani kama bila Ruby hamna Kusah au bila Kusah hamna Ruby. Hata Ruby akiwa kesho hayupo, Kusah atakuwepo. Hata Kusah kesho akiwa hayupo, Ruby lazima endelee kuwepo kwa sababu kila mtu ana kitu chake binafsi.
jidanganya, upo kwa foleni unakaribia, mimi bila wewe kama bwege sina lolote. Oh baby baby anija, karibu kwendaga na mida, ukinipa vyote barida, njoo nikudatishe na show. Ulimi kama nyoka, mwendo wa kinyonga, macho ya kudondoka. Nyongo mkali ya ini ndimu mkata shombo, we dada umeniweza. Ulimi kama nyoka, mwendo wa kinyonga, macho ya kudondoka. Nyongo mkali,
Siwezi kusema niko chini ya management, wala siwezi kusema sina watu nyuma yangu, utakuwa ni uongo. Hamna mtu ambaye anaweza kufika sehemu bila watu. Hata nikisema Ruby yuko nyuma yangu, basi pia ni mmoja kati ya viongozi wangu. Hata nikisema photographer wangu na kuwa naye kila sehemu, basi ni mmoja kati ya ambao wanasaidia kunipeleka. Nina watu wengi nyuma wanaonishauri na wanaonisupport pia, lakini sijapata mtu wa kwamba nimesign naye mkataba. Kwa sasa hivi naendesha sana muziki wangu mimi mwenyewe binafsi.
jua linazama, moyo wangu napweta pweta, jini kisirani amepata nafasi, stresi za mapenzi zanielemea, najaribu jidanganya, upo kwa foleni unakaribia, mimi bila wewe kama bwege sina lolote. Oh baby baby anija, karibu kwendaga na mida, ukinipa vyote barida, njoo nikudatishe na show. Ulimi kama nyoka, mwendo wa kinyonga, macho ya kudondoka. Nyongo mkali ya ini ndimu mkata shombo, we dada umeniweza. Ulimi kama nyoka, mwendo wa kinyonga, macho ya kudondoka. Nyongo mkali ya ini ndimu mkata shombo.
Okay, kwanza kelele ilianzia hivi. Kuna siku nilikuwa tu nimekaa ndani nikaa namzuka kinoma kwenda studio. Tukawa tumetoka mimi na Ruby. Nakumbuka Ruby alikuwa ameenda saluni, nikamwacha saluni, mimi nikaenda studio kufanya ngoma. Kufika nikamwambia mshikaji wangu asikizishe beat, anaitwa Lodi. Akansikisha beat pale, nikapenda ile beat sana, nikaipenda sana. Na kuanzia hapo nikaanza kuicholea, nikawa napata pata vi idea, nikapata verse ya kwanza nikaifuta. Nikapata verse ile pale ile wewe umenika, nikapata verse nikachomeka verse, nikaona ngoma imekaa. Lakini kwenye chorus kia nikawa naimba kama hai sound vizuri. Nikasikiza ngoma, nikaona hii ngoma hapana. Mbona kama Ruby anakaa. Nikamcheki mama yuko saluni, nikamwambia mama vipi umemaliza kazi zako hapo? Akaniambia bado. Nikamwambia basi ukimaliza naomba upitie hapa studio. Akaja studio pale akasikiliza ngoma, kumpa chorus alivyoimba yeye, tunaona chorus imekaa. Nikamwambia mama haina shida, pita na verse ya pili. Sijafanya kazi na Ruby kwa sababu ni rahisi Au ni mtu ambaye asingeweza kunipa tabu kwa sababu ukiacha tu mapenzi pia kuna kazi. Ruby ni mtu ambaye ana msimamo sana na kazi yake. Yaani ukiacha tu mapenzi, kwanza sisi mapenzi yetu na mambo mengine hayaingiliani hata na kazi zetu. Kwa hiyo hadi nafanya kitu mwenyewe anakipenda, anaamua kufanya, ni kitu ambacho amekiona kabisa kwamba hiki hata mimi kina faida kwangu na kina misingi mizuri pia. Na nimeona Ruby anaweza kukaa kwenye kelele kwa sababu ni msanii ambaye ni mzuri na akiimba kila mtu anaweza kupenda. Kwa hiyo nikaona nikiandika kitu kizuri akapita Ruby inaweza ikawa ngoma kubwa zaidi kuliko ningefanya hata na mtu mwingine.
Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele, oh kelele maneno ya kando kando, hawanaga mipango, yatakuisha baba. Yeah. Wale walinidhurumu, nikawapa wakaiba, ukaifuta na sumu.
Msanii mwingine wa kike Bongo ambaye natamani sana kufanya naye kazi au nitafanya naye kazi au nitatoa naye kazi, I say ni Rosalie. Namkubali sana yule dada.
Dip, dip, dip and wine it, dip, dip, dip and wine it, dip, dip, dip and wine it, dip, dip.
Ana muziki fulani hivi international, ana muziki fulani mzuri ambao naupenda na ni shabiki yake pia. Kwa hiyo nikifanya naye ngoma nahisi itakuwa kitu kizuri sana.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele, oh kelele, maneno ya kando kando, hawanaga mipango, yatakuisha baba.
Maneno ya kando kando hayanaga mipango, yatakwisha mama mama. Hey, yeah, yeah, yeah. Maneno ya kando kando.
Nina ndoto nyingi sana, lakini moja kati ya ndoto zangu kubwa ni kufanya siku kitu na mtu mmoja anaitwa August Alsina. Ni msanii ambaye nampenda sana kusema kweli, na najitahidi sana kumfuatilia na napenda story yake, napenda na muziki wake pia. Na natamani sana siku ifike nifanye naye kitu kwa sababu ni moja kati ya ndoto zangu. Sijui, si kwamba sijawaona wengine, wengine wapo wasanii wengi sana, lakini kwa mwana nahisi kwa sasa hivi ni chaguo langu sahihi.
A couple bands with him looking like me. Loving ain't the same with him looking like me. You used to them, but ain't no loving me. I hear what you were saying, and girl, it's clear to see. You should just drink a couple drinks with him looking like me. You probably go insane with him looking like me. Let's just party till we can't. Ain't no loving me, and I'm the one to blame. Ain't no loving me, so don't come looking for love.
Kwa mfano chap zimeingia meseji mbili hapo ghafla, yani imetoka moja kwa Bella, moja kwa Fally Ipupa. Kiuhalisia hapo nitaenda kwa Fally Ipupa. Si kama Christian Bella nimemchukulia poa, no, ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa na kitu chake pia. Ila nitaangalia kwanza nafasi kwamba je, nikienda huku kutakuwa na nafasi gani kwa upande wangu, kwa sababu tukiangalia kiuhalisia Fally Ipupa na Christian Bella, Fally Ipupa ni msanii mkubwa kiasi chake. Kwa hiyo ni msanii ambaye najua nikifanya naye kitu kitanisaidia mimi pia kujitangaza nje ya nchi na watu kunijua zaidi. Na nikifanya na Bella pia na watu wake, lakini najua ni mtu, ni ndugu yangu, nitamkuta nyumbani, nitamfuata tu, tutaongea, nitamwambia bro, nilifanya ile kwa sababu hii na hii. Tutafanya tu.
Epasuka. Efungwama. Original. Ha. Ihi. Hoga. Ihi. Hoga. Ihi. Hoga. Ihi. Mame, najua kesho sitokuona, sina budi niridhie. Mame, hali yetu si unaiona, imenibidi nikuachie, ila chunga sana Dar es Salaam mama, kuna mengi mabaya machoni yanavutia.
Yo, naitwa Kusah, napatikana kwenye Instagram kama _Kusah_, Kusah ya KUSAH. Na mitandao mingine pia napatikana hivyo. Unaweza kupata kazi zangu kupitia YouTube pale, ukifika ukisearch tu Kusah utakutana na mimi pale na kuomba cheki kazi zangu na subscribe pia.
Unaangalia The Next MVP and I am the next MVP.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh.
We umenika kwa roho nafsi paka akili yangu, we dada umenibamba. Oh darling, halafu tumetoka gambali. Sio ni dalili za kukuumiza ukalia. Halafu darling, mwenzako nakupenda kweli, tufike wawili, sitaki mwingine kwa safari. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele. Oh kelele maneno ya kando kando, hawanaga mipango, yatakwisha baba. Yeah, yeah. Wale walinidhurumu, nikawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, ama hapa nipe yote, wale wasinikamate. Yeah. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, megeuka gari umengonga. Ooh, penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, megeuka gari umengonga, umenishika kichwa umenyonga. Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele.
Maneno ya kando kando hayanaga mipango, yatakwisha mama mama. Yeah, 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 yeah.
Oh kelele, maneno ya kando kando, hawanaga mipango, yatakwisha baba. Yeah.
Maneno ya kando kando hayanaga mipango, yatakwisha mama mama. Yeah, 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 yeah.